Ushindwe nani? Je, wewe Mungu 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 ushindwe.
Kwa ajili ya huduma ya kumsifu Mungu wetu. Mungu awabariki sana. Ninaomba tufungue Biblia zetu katika kitabu kile cha Ayubu mlango ule wa 22, tutasoma mstari wa kwanza hata mstari wa 21 hata ule wa 22. Ayubu 22 tutasoma mistari miwili, wa 21 na ule wa 22. Ayubu 22 mstari wa 21 mpaka wa 22. Neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokuingilia. Pokea, uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo katika kinywa chake au kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uishie milele, asante kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu umetupatia watoto wako kuketi katika nyumba yako hii takatifu Bwana, ili tuweze kusikia ujumbe wa sauti yako inayotujia siku ya leo. Wewe Mungu watujua mawazo yetu, watujua maneno yetu. Wewe Mungu unatufahamu maisha yetu Bwana. Hujawahi hata siku moja Mungu kuleta neno ambalo Bwana haliko kwa faida yetu. Kila Mungu unaposema makusudi yako Mungu ni mema kwa ajili yetu. Tuko mbele yako Mungu wetu, tunatamani kukujua wewe katika viwango vingine Bwana. Tunatamani kukujua njia zako Mungu. Wewe umesema ndiwe njia na kweli. Tumeona njia nyingi katika dunia hii Bwana, na siku nyingine tulipotea katika njia hizo. Tumekuja kwako Baba, tujue njia ya kweli na uzima ambayo ni wewe Yesu Kristo mwana wa Mungu uliyekufa pale msalabani. Wewe ndiye njia Bwana, wewe ndiye njia, wewe ndiye njia yetu ya kweli na uzima. Tumekuja kwako Bwana, tusikie sauti yako Mungu wetu, sauti yako ya upole inasema na kila mmoja wetu siku ya leo Bwana. Inaniita mimi na kuita wewe vijana, inamuita mama yule, sauti yako ya upole Bwana. Oh Mungu, natamani useme, maana unajua maisha yetu yalivyo, unajua dhiki tulizo nazo, unajua magonjwa tulio nayo, unajua machungu tulio nayo. Mungu, unatuita kwa upole, tukujue wewe Mungu wetu. Tunatamani Mungu tukusifu na kukuabudu wewe peke yako, peke yako Mungu wetu, peke yako Bwana, pokea sifa. Peke yako Mungu unastahili kusifiwa, wa kusifiwa ni Mungu peke yako. Bwana, wanadamu hata wakisifiwa siku moja watalala, lakini Mungu wetu ukisifiwa, wewe ni wa milele Jehova, wewe ni wa milele Mungu wetu, wewe ni wa milele Bwana. Upo, unatujua, unatupenda. Tunaomba Bwana katika ibada hii ya mfalme, shuka leo Bwana, tunatamani tukuone katika ibada hii. Oh Mungu, tumepoteza tumaini, wewe ndio tumaini letu. Shuka Mesia, shuka Bwana. Wewe umesema katika Biblia, rehema zako na fadhili zako Mungu zimekuwepo toka zamani. Mungu, usiakumbuke Mungu makosa ya ujana wangu, usikumbuke dhambi zangu za jana.
Natamani Mungu ushuke mahali hapa, tusiaibike milele, maana kwako kuna uzima wa milele. Ni katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutazungumzia jambo muhimu sana kwa kila Mkristo katika maisha yake ya Ukristo. Na jambo hili linasema mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Wakati dunia ya leo imejaa hofu, imejaa mashaka, imejaa misukosuko, tunapoamka kila asubuhi tunasikia vita vinapigana, wanadamu tunauana. Wakati huu ambapo Bwana tunapita katika mapito magumu, ujumbe wa leo unatuambia tumjue sana Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Laiti kama mtu angeliniambia hubiri somo la siku ya leo kwa sekunde 45 tu, baada ya hapo tutoke, ningelikuambia hivi: ndugu yangu mpendwa uliopo katika ibada hii, mjue sana Mungu unayemtumikia. Na ningekwambia faida zimetajwa mbili za kumjua Mungu. Faida ya kwanza, iko amani ya Mungu utaipata. Amani ya Mungu si amani za wanadamu. Ukimjua Mungu, faida ya pili inasema mambo mema mengi yatakujilia katika maisha yako. Ningekwambia utajueje namna ya kumjua Mungu? Kwenye ule mstari wa pili neno linasema pokea mafunzo ya Bwana yatokayo katika kinywa cha Mungu na moyo wako uyatunze hayo. Amen. Ningetamani hapa ungekuwa ndio mwisho wa mahubiri ya siku ya leo. Ukishamjua Mungu, viko vitu Mungu atakupatia amani ya kweli katika maisha yako, na pia Mungu atakupatia mema mengi katika maisha yako. Mungu anaposema mema, maana yake anasema ataamuru baraka kwa ajili yako. Maana yake anasema ataamuru mafanikio kwa ajili yako. Maana yake anasema atakubariki katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Nataka niseme kumjua Mungu sio kusikia habari zake tu, sio kwenda kanisani tu, bali kumjua Mungu ni kujenga uhusiano wa karibu na Mungu katika maisha yako. Maana yeye Mungu, maana yake Mungu anataka tuimarishe viwango vyetu vya uchaji, tuimarishe moyo wa ibada. Tunapokuja mahali hapa, tunatamani tuone Mungu kabisa kwa macho anazungumza na wewe. Tunatamani tuone yale aliyokuwa anayasema. Tunatamani tuone ile miujiza aliyoifanya Yesu mahali hapo watu wanapokea pia. Tunatamani tumjue Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamani tuishi maisha ya kumpenda Mungu. Tunatamani tuone maisha ya kumtii Mungu. Tunatamani tupate tumaini jipya katika kumjua Mungu. Msisitizo wa ujumbe wa leo unasema lazima kanisa liweke viwango vya kumcha Mungu katika roho na kweli. Si vyema tunakuja ibadani, hata baada ya ibada mahali hapo ukitoka nje, watu wakisema leo hii umesikia habari gani? Nasema nimesahau, sijui zilikuwa za nini. Tunataka tuinue viwango vyetu vya uchaji wa Mungu ili Mungu akae katikati ya mioyo yetu. Tumfahamu Mungu na kuweka maneno ya Mungu katika mioyo yetu. Tunapotoka hapo nje, hili neno la siku ya leo liwe hazina katika maisha yako. Hata ukikutana na mtu njiani akasema vibaya, neno likusaidie. Hata ukikutana na nguvu za giza, ukisema Yesu ni Bwana, sifanye kazi hapo hapo. Tunatamani mabadiliko katikati ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue Mungu.
Mjue sana Mungu unayemtumikia. Natamani kuna watu katika Biblia walimjua Mungu sana, na mmojawapo ni baba yetu wa imani Ibrahim. Alimjua Mungu. Sikia, akiwa kwao kwa baba yake katika nchi ya Uru ya Wakaldayo, Ibrahim amekaa miaka yote mahali pale, anasikia sauti ya Mungu kwa mara ya kwanza inasema naye. Biblia inasema, sauti inasema, Ibrahim, toka wewe katikati ya jamaa zako na nyumba ya baba yako. Haisemi uende wapi. Mungu anasema nitakuelekeza sehemu ya kwenda. Lakini Ibrahim anakuwa mtii, anatii sauti ya Mungu. Sikiliza, ajui aendako, lakini anajua hakika ya kwamba sauti iliyosema ni sauti ya Mungu, kwa sababu anamjua Mungu wake. Inawezekana tumekaa mahali tulipokaa sipo penyewe, sauti inapokuja ya Mungu kwamba toka wewe katikati ya jamaa zako, pengine unashirikiana na hao watu, toka katikati yao, pengine unashiriki katika jambo ambalo sio zuri, toka mahali hapo. Cha muhimu, wana wa Mungu, ni kutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kutii sauti ya Mungu inaposema. Kuna sauti nyingi zinakuja katika maisha yetu ya kila siku. Zipo zingine zinaongea, zinakwambia fanya hivi, fanya hivi, na sauti nyingine zinasema fanya hivi. Lakini jifunze kuchanganua na kutambua sauti ya Mungu inasemaje. Ibrahim alisikia sauti ya baba yake Tera ikisema mara nyingi, ondoka hapa, njoo huku. Alisikia sauti za watumishi wake, alisikia sauti za watu wengine wengi, lakini aliposikia sauti ya Mungu inamwambia toka wewe, akainuka, kwa sababu aliijua sauti ya Mungu, alimjua Mungu wake, alimfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kusikia sauti ya Mungu. Kuna vijana watatu walikuwa wanafanya mtihani wao wa mwisho wa form 4. Wale vijana wakawa waombaji, wameokoka, lakini bahati mbaya sana mmoja akasema, nimesikia sauti ya Mungu inasema tusifanye mitihani. Kwenye mtihani ule sisi tutalala tu na kumwomba Mungu wetu, tutakaa huko katika mapori tumuombe Mungu. Safari hii Mungu wetu mwenyewe atafanya mitihani kwa ajili yetu. Nataka nikwambie juu ya kusikia sauti za wanadamu na tofauti na sauti ya Mungu. Wakaenda mlimani wakakaa huko, wakaanza kuomba huku mitihani inafanyika. Sikiliza, matokeo yalipotoka ya mwisho walipata wote 0-0 kwa sababu hawakufanya mtihani. Sauti ya Mungu inasema mshike sana huyo elimu, usimwache aende zake. Sauti ya wanadamu inasema tu tukapumzike, Mungu atafanya mtihani. Jifunze kutambua sauti ya Mungu inayokuambia toka mahali ulipo hapo. Hata kama kwa macho panaonekana panafaa, hata kama kwa macho panaonekana ni pazuri, toka mahali hapo, nenda ambako Mungu anakuagiza. Inawezekana unafanya biashara, inawezekana unafanya kazi, inawezekana unakaa mahali fulani, inawezekana unachokifanya sio sahihi kwa wakati huu. Mungu akikwambia toka wewe, anako kwa kukupeleka. Sikiliza, Ibrahim alipotii sauti ya Mungu alipelekwa katika nchi ya ahadi Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kusikia sauti ya Mungu. Ibrahim akakaa huko kwa umri wake wote akiwa hajapata bahati ya kupata mtoto na mkewe Sara. Anakuja kumpata Sara, Isaka ana miaka tayari 100 na Sara mke wake ana miaka 90. Ni wazee hao. Ilikuwaje mpaka wanapata mtoto?
Aliangalia mwili wake, aliangalia miaka yake 90, akasema nani atabeba mtoto katika miaka 90? Lakini nataka nikwambie, kwa Jehova hakuna lisilowezekana. Hata kama kwa macho ya binadamu, hata kama katika macho ya nje wanasema haiwezekani, nataka nikwambie inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sara alijikatia tamaa, lakini nashukuru Mungu, Ibrahim alizingatia yale maneno kwa sababu ya kiwango cha kumjua Mungu. Natamani na kanisa leo viwango vyetu vya kumjua Mungu viongezeke, viimarike katika jina la Yesu. Huu ni mwezi wa 4 tuko nao, tuna maombi tumeweka mahali hapa. Mimi ni mmoja wapo ambao nimeandika mambo 20 ambayo natamani Mungu anisaidie katika mwaka huu. Tunatakiwa tuinue viwango vyetu vya imani, tumwambie Mungu tuna mambo ya kusemezana na wewe Jehova. Tunaomba Bwana kupitia katika maombi haya ufanye kitu kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipopata yule mtoto Ibrahim na Isaka, najua kalikuwa ni katoto kazuri, kalikuwa kanafanana na baba yake, pengine hata kucheka kalifanana na baba yake ka Isaka, pengine hata miguu kutembea kalirusha kama baba yake, na baba alikuwa anakapenda kwa sababu amepewa na Bwana katika uzee wake. Oh, watoto ni zawadi tunapewaga. Sikiliza, akafurahi Ibrahim kwamba sasa kiu yangu ya kupata mtoto nimeshaipata. Haujapita muda, anaambiwa mtoe sadaka mwanao Isaka. Kama ungekuwa wewe ungesemaje? Kama ningekuwa mimi ningesemaje? Ningesema toka pepo, katika jina la Yesu nazima kila mashambulio ya shetani, achia. Kumbe ni Mungu anasema jifunze kusikia sauti ya Mungu. Si tunakemeaga, Mungu anakuambia usifanye hivyo, unakemea. Si ndio? Panya wanakuamsha usiku ili uende kufanya maombi, unakemea, unasema pepo, naamuru katika jina la Yesu mnyamaze, nilale usingizi wangu. Amka, anza kusema na Bwana. Amka, anza kusemezana na Mungu wako. Sikiliza, ziko sauti za Bwana na ziko sauti za wanadamu. Usikemee kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango cha imani cha Ibrahim kilikuwa ni kikubwa. Alimjua Mungu anayemtumikia. Akafanyaje? Akachukua Isaka mtoto wake, akaenda naye mpaka kwenye mlima Moria ili apate kutoa sadaka. Yule mtoto alikuwa anaenda kumbe mara nyingi kule kutoa sadaka. Ndio maana anamwambia baba, mbona kuni zipo? Mbona hiki kipo? Lakini mbona kondoo wa sadaka hatumuoni? Alikuwa anafahamu, alienda mara kadhaa. Na ninajua kiwango cha Ibrahim kilikuwa juu. Unajua kwa nini aliwaambia wale wafanyakazi, nyie kaeni mahali hapa, mngoje, mimi na Isaka tunaenda kule mlimani kwenda kutoa sadaka. Alijua viwango vya imani vya hawa wenzi hapa chini vilikuwa viko chini. Yamkini wangeenda naye wangesema, mzee umeanza kuchanganyikiwa, unataka kuchinja Isaka. Wangebisha, hata kama ya wausi wangesema leo hatukubali. Kwa sababu gani? Hauwezi kumchinja mtoto wako Isaka. Tumekuona ulipopata tabu, tunamjua Sara. Inawezekana kuna mwingine angekimbia, angeenda kwa Sara, sema twende Sara, anachinja mtoto, mambo yangeharibika, sadaka kwa Bwana isingetolewa. Lakini kwa sababu Ibrahim alijua viwango, alijua kiwango cha, unafikiri kwa nini hakumwambia Sara? Kiwango. Alijua huyu kiwango chake cha kumjua Mungu kiko chini. Nikimwambia hapa patavurugika. Mmewahi kuona ndoa ya watumishi wa Mungu inavurugika? Kuna mtumishi wa Mungu mmoja ndoa yake imevurugika huko kwenye mitandao. Wanasema vibaya, utafikiri watumishi wa Mungu wote ndoa zimevurugika. Kumbe ni mmoja tu. Ndoa ya Isaka ilivurugika, lakini Ibrahim alijua kiwango cha mke wake, akasema baki hapa hapa. Akakiona kiwango cha watenda kazi aliyokuwa pamoja nao, akawaacha mahali pale. Kuna kipindi na mimi mpendwa, mambo yako ufanye mwenyewe kama wewe. Kama kuna jambo la kusema na Mungu, yako mambo ya kusema ana kwa ana na Mungu wako bila kumtegemea Tunaimba, kuna wapendwa wengine wa dini, sio wa dini, dhehebu jingine. Wanasema laki wokovu wenyewe, sasa wokovu mkuu. Wamekaa kule mwishoni wanasema tunavunja katika jina la Yesu, mkutano usifanikiwe, tunabomoa. Lakini wapendwa wenzetu wanabomoa mkutano ambao tunafanya wenzao. Nataka nikwambie usimtegemee mwanadamu. Ndio maana Ibrahim alisimama peke yake, akaamua kwenda kule Moria amtolee Jehova sadaka, hata kama Bwana atamchukua Isaka, alijua lazima atanipa mwingine. Kwa nini? Kwa sababu alijua kiwango cha kumpenda Mungu.
Amen.
Kama tungekuwa ni mimi na wewe tungefanyeje? Na hama kanisa siku hiyo hiyo. Hata si yake wapendwa, mnakuta nimehamia sehemu nyingine. Nasema kule hakuna Mungu. Anasema tuchinjage watoto. Sio lazima awe Isaka, ziko sadaka za kumtolea. Tunatoa. Nilimpenda mtu mmoja ambaye alimjua Mungu wake vizuri na kumuishia yeye. Alikuwa anaitwa Mfalme Hezekia. Siku moja anakuja nabii wa Mungu kabisa kubwa, anaitwa Isaya. Anasema tengeza mambo ya nyumba yako, unaumwa, hakika utakufa, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Nabii wa Mungu anasema, na lazima alikuwa ametumwa na Mungu. Hatukuona mambo mahali ambapo anasema Hezekia alitunga. Lazima alitumwa na Mungu. Lakini alipenda jitu moja linaitwa Hezekia. Yule mfalme akasema, hata kama wewe ni nabii, hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, oh, ninamjua huyu Mungu ninayemtumikia, namfahamu Jehova. Akasema, Mungu kumbuka, kumbuka Bwana, kumbuka jinsi nilivyokwenda mbele yako, kumbuka nilivyofanya kazi yako. Oh, akamkumbusha Mungu, akageuka, akaangalia ukutani, Biblia inasema akalia sana sana. Kwa nini Mungu asibadilishe mawazo? Kwa nini Mungu asigeuke? Mungu anaweza kubadilisha lile alilokuwa amepanga kama wewe mtoto wako unampenda Mungu katika kiwango kile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hezekia alimlilia Mungu na Mungu akamwongezea umri wa miaka mingine 15. Nimalizie mfano wa mwisho kuhusu watu ambao walimjua Mungu. Huu mfano hakuna ambaye atakayehubiri asiguse juu ya hao watu. Kuna watu walimjua Mungu, walikuwa tayari kutoa maisha yao kwa ajili ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu walimjua Mungu na kiwango chao cha kumjua Mungu kilikuwa kiko juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaitwa Daniel, kuna mtu anaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa ni wana wa Mungu, walimjua Mungu ipasavyo. Walimjua Mungu inavyopasa. Sio simba hazikutisha maisha ya Danieli. Sio moto haukulamba hata unywele, hata uzi wa nguo aliyovaa Meshach, Shadrach na Abednego haukugusa. Kwa nini? Kiwango cha kumjua Mungu. Wana wa Mungu, tusimame katika kumjua Mungu. Viwango vyetu vya kumjua Mungu vipande kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine, ili tupate nafasi ya kusema na huyu Mungu wetu. Tumwambie naye Mungu asikie, tumwambie naye Mungu afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ambalo tumelisikia katika neno letu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Nataka kusema habari ya amani. Naomba hapo ulipokaa muulize jirani yako, je, una amani? Ambaye hajasema nakuletea maiki ujibu watu wote wasikie. Muulize jirani yako, je, una amani? Haya, tuanze na nani? Amekwambieje? Amesemeje?
Kuna uchungu ndani ya moyo, kuna maumivu ndani ya moyo, kuna shida ipo katikati yake, anaugua katikati ya moyo wake. Inawezekana kabisa kuna shida katika moyo wake, hata kama amekwambia nina amani, lakini ukimwangalia sawasawa moyo wake unalia kilio. Inawezekana ni kilio cha kuumwa, inawezekana labda mambo yanasumbua ya maisha. Oh, anasema nina amani. Ndivyo Waswahili mnavyosalimiana, habari za leo nzuri, hata kama una shida. Ninampenda mtu mmoja alikuwa akiwa na shida kusema habari anasema mbaya. Kwa nini? Sina hela. Lakini sisi tunasema tu nzuri nzuri, hata kama sio nzuri nzuri. Amani, amani yako, amani yangu iko wapi? Inawezekana kabisa leo tumekuja mahali hapa, mioyoni mwetu hamna amani. Sikiliza, watu wengi leo wanatafuta amani. Wengine wanatafuta amani ya kupata pesa, wengine wanatafuta amani ya kupata kazi, wengine wanatafuta amani ya kupata mali. Lakini pamoja na hayo yote, bado mioyo yao imejaa hofu, wasiwasi na kukosa utulivu. Biblia leo inatuambia na kutufundisha kwamba amani ya kweli haipatikani katika dunia hii, bali amani ya kweli ipo katika kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli inawezekana tuko katika masumbufu ya dunia hii, lakini amani ambayo Mungu anazungumza ni ile amani ya kweli inatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua amani ya kweli ikoje? Ni ile amani ambayo inajenga utulivu ndani ya moyo wetu tukiwa na uhusiano mzuri na Mungu. Hiyo ndio amani ya kweli. Pamoja na magumu tunayoyapitia, pamoja na shida tunazozipitia, pamoja na changamoto tunazozipitia, lakini utulivu ndani ya mioyo yetu. Ninampenda tajiri mmoja, juzi nilikuwa naangalia kwenye mtandao. Yule tajiri anamcha Mungu sana. Unajua akasemaje? Akasema mimi nina hela, Mungu amenipa, lakini ninasali sana, ninamwabudu Mungu wangu katika roho na kweli. Akasema miaka ya nyuma kama 7 8 hivi, 6 7 8, nilienda kwenye akaunti yangu benki, nilikuta bilioni 40 zimechukuliwa, hazipo. Kuna kipindi hela zilikuwa zinachukuliwa benki. Akasema nikakuta zimechukuliwa. Sasa nilipoenda TRA kuzungumza na vijana juu ya kodi za biashara zangu, yeye anachimba madini, ana mashamba makubwa, na mafuga mamifugo, ana vitu vingi sana. Sasa nilipoenda TRA kwenda kuongea na wale watu kwamba jamani, hela zimepungua kutoka kiasi kwenda kiasi hiki, kwa hiyo ninaomba kodi mnazozitoza ziwe na uwiano wa mali nilionayo kwa sasa. Akasema yule kijana wa TRA akamwambia, hey, mzee, bilioni 40 unatembea bado? Ningekuwa mimi ningekuwa nimeshakufa. Akasema kijana alisema kwa neno la kweli kabisa, lakini alikuwa ajui amani yangu ilikuwa katika Bwana. Anasema hakujua kwamba nilikuwa namtegemea Mungu. Aliponiuliza imekuwaje, nikamwambia namwamini Yesu na mali hizi zote ni za Yesu. Kwa hiyo aliyechukuliwa mali ni Yesu, kwa hiyo atakayerudisha ni Yesu. Kwa hiyo mimi nitakuwa tena na Yesu. Akasema mimi namjua Yesu peke yake. Anasema mwishoni pale kwenye ile clip, anasema sasa hivi nashukuru Mungu, mali zangu zimeongezeka maradufu ya zilizokuwa nazo, na hata biashara zangu nimezitanua, nimefungua na mabasi yanaenda sehemu mbalimbali, nimeongeza katika kimo, mashimo ya kuchimba dhahabu yameongezeka. Kwa nini? Kwa sababu alimtumaini Yesu. Yesu hadhulumiwi, nataka nikwambie, Yesu hapungukiwi, Yesu hanyang'anywi. Hata kama una vichache, yeye atakuzidishia. Usimtegemee mwanadamu, Yesu anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Majitu yanayomjua Mungu yapo duniani humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio amani ya kweli, inakupa utulivu katikati ya mambo mengi magumu yanapopita. Hii amani haijawahi kukuacha peke yako. Hata kama ni shida ya misiba, amani ya Kristo itaendelea kukutunza na kuhifadhi moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda mtu mmoja alikuwa anaitwa Ayubu, ambaye tumesoma neno hili lipo katika kitabu hicho cha Ayubu. Alipoona ametingwa sana sana, watu wanamsonga songa na maneno makali na maneno ya kuvunja moyo. Oh, Ayubu akasema, lakini Jua jinsi Ayubu alivyopitia katika magumu, ngozi yake iliharibika. Ukisoma kwenye Biblia unaona kama kitu rahisi, lakini nataka nikwambie Ayubu alipata majipu mpaka kwenye nyayo chini, hata kikanyaga chini majipu yalipasuka. Vilikuwa ni vidonda vinavyouma sana. Ayubu alikuwa atakitembea, anatembea kwa shida, akisema atembelee mikono ina majipu, lakini bado alisimama na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisimama na Bwana, hakumwacha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alimjua Mungu anayemtumikia. Akasema, najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wako yu hai. Upo mahali hapa kwa nini? Kwa sababu mtetezi wako yu hai. Jambo la tatu na la mwisho, ndipo mema yatakapokujilia. Ukisha kumjua Mungu atakupa amani, lakini mema yatakujilia katika maisha yako. Mema ni kitu gani? Mema ni afya njema. Mema ni uzima. Mema ni mafanikio. Mema ni vitu vingine vingi vyenye baraka kutoka kwa Bwana utavipokea. Ndipo mema yatakapokujilia. Nimeomba kwa Mungu kupitia kwenye kisanduku hiki ili Mungu anipe mema, anipe mafanikio, atunze afya yangu, anibariki. Najua na wewe uliomba hivyo, Mungu akusaidie katika sehemu fulani. Hakuna aliyeomba kama Mungu ninaomba niweke mgonjwa. Yuko aliyepeleka maombi huko? Wote tulikuwa tunaomba Mungu atupe mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tunatamani Mungu ajibu kupitia maombi haya. Tuanze kusikia shuhuda mbalimbali. Ya kwanza, Mungu lile nililoliomba limefanikiwa. Mchungaji, hata kama umesema unaondoka, ukija ukikaa hapa tuite watu watoe ushuhuda wa mambo mema ambayo Mungu amewafanyia. Haiwezekani miezi minne Mungu hajafanya kitu. Kipo Mungu amefanya kwa ajili yako. Hey, naona huyu anashangaa sema mbona mimi sijapata? Wewe kuwa mzima ni mema. Mungu angeweza kukupeleka uenda ukaishi kule Irani upigwe bomu. Amekuweka Tanzania, sio mema hayo? Unataka afanye nini Mungu? Yako mema Mungu amefanya kwa ajili yako. Na yako mambo mengi Mungu amefanya kwa ajili yangu. Mema yako mengi ambayo tumeyaomba katika sanduku hili. Tunatamani na shuhuda ziwepo ili zituimarishe na kutujenga tunapofanya kazi ya Mungu. Simama hapo ulipo, nyosha mikono yako, anza kumwambia Mungu, Mungu asante kwa ajili ya mema mengi ambayo umenijalia. Ninaomba tayari mema aliyokuwa amesalia. Hata watumishi wa Mungu wengine wameomba kwa ajili ya shida mbalimbali. Wengine wana shida ya kuuguliwa, wengine wana shida ya fedha, wengine wana shida ya watoto, wengine wana shida mbalimbali. Wao sema na Jehova kwamba Mungu, yako mema mengi tumeyaomba mahali hapa, tunaomba ukaguse Mungu. Inapofika mwezi wa sita, nusu mwaka, na sisi tuone mambo yanabadilika mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni haja ya moyo wangu kwamba Mungu akujibu hata leo. Ni shauku yangu kama Mungu afanye hata leo, kwa sababu ni Mungu anayetupa mema. Praise. Watumishi wa Mungu karibuni. Wakishaanza kuimba wimbo wa praise, tutaanza maombi. Utanyosha mkono wako juu ya haya ambayo yapo yameandikwa mahali hapa. Usiangalie ukubwa wa tatizo ulilonalo, mwangalie Bwana. Mjue Mungu unayemtumikia, yeye atafanya. Bwana afanye mambo mema katika maisha yako. Haijalishi kama kuna tatizo lisilowezekana kwa wanadamu. Ndivyo ambavyo Hezekia alionekana kama jambo la kufa limeamuliwa moja kwa moja, lakini Mungu anabadilisha. Nataka ukurasa mpya, Mungu abadilishe kwa ajili yako. Natamani Bwana afanye kwa ajili yako. Tunaomba ukurasa mpya ufunguke.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana,
Wengine Bwana wamefungwa katika mapango, katika magereza kwenye ulimwengu wa roho. Bwana, fungua vifungo vyao na wakaachiliwe huru, e Bwana, wakaende kwenye hatima za maisha yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa damu ya Mwana Kondoo. Ee Roho Mtakatifu wa Bwana, shuka kwa watu wako na kufanya mabadiliko na kufanya transformation, e Bwana, katika jina la Yesu. Nyororo wa moto.
Vunjika,